Uhali gani popote pale ulipo mpenzi mwanamichezo, karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Na unafahamu fika kwamba Mshikemshike wa Ijumaa unakuwa ni Mshikemshike wa kibabe, Mshikemshike wa nguvu, Mshikemshike ambao umejaa mambo kede kede. Na wachambuzi wetu wa mambo hayo hii leo sio wengine. Salama. Umefurahi mashallah.
Ya alhamdulillah, nimefurahi.
Mashallah. Umefurahi kuniona mimi?
Nimefurahi na vitu vingi sana, ikiwemo pia kukuona wewe.
Sema kwamba nimefurahi kukuona wewe.
Nimefurahi kukuona wewe.
Nashukuru sana. Michael Johnson Nguli.
Naam.
Karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani.
Kwanza asante kwa kutumia majina matatu.
Ni utaratibu wa kawaida. Ni Salama tu ndo ambaye jina lake ni Salama Nga Le.
Le. Kuna wengine la tatu kwa litajwi kwa sababu
Wanakuwa wana shida. Wanakuwa wana shida. Wanakuwa wana shida.
La tatu halitajwi kwa wanaweza kuona pia.
Wanakuwa wana shida.
Naam.
Wanakuwa wana shida. Yaani huwezi kuwa una majina unatumia tu majina mawili wakati una majina matatu. Yaani haiwezekani.
La mwisho gumu.
Kuna jambo kwa Salama. Karibuni sana katika Mshikemshike Viwanjani.
Asante sana.
Asante.
Ahmed kapewa dummy check. Kuna jambo la kuzungumza naye.
Ndio maana nimemtumia message ya jibu mpaka sasa hivi.
Haya, kama ilivyo ada, huu ni Mshikemshike Viwanjani na tunaianzia moja kwa moja kuiangazia NBC Premier League na tuanzie katika viunga vya Chamazi kule Azam Complex. Timu ya soka ya Azam FC wanawakaribisha KMC katika mchezo wa NBC Premier League kesho katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 1 za jioni. Kocha wa magolikipa wa Azam FC Idi Abubakar na kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali wamezungumzia maandalizi ya timu zote mbili, huku kila mmoja akisema kwamba mchezo huo wanatarajia utakuwa mgumu sana.
Focus yetu kubwa ipo katika mchezo wetu wa kesho ambao tunacheza nyumbani na KMC. Maandalizi kiujumla yako vizuri na wachezaji wetu wako vizuri. Tunawaheshimu sana KMC. Hatuwezi kuwabeza kwa sehemu yoyote, tukichukulia kwa ugumu wa ligi sasa hivi na matokeo ya ligi ambaye mtu anaweza kushinda nyumbani na akashinda ugenini. Kwa hiyo tupo tayari kwa mchezo huo. Alikuwepo nafasi ya tatu na pointi 30, sisi tuna pointi 29, 29, 28, 28. Na hata jana wameshinda Dodoma Jiji lakini ana pointi 27. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hii ni ligi bora na ligi nzuri. Kwa hiyo nikijibu swali lako kwamba yani walimu wamefanya vizuri pre-season, wameandaa timu zao na ushindani wa ligi hii kama unavyouona. Ndio maana na sisi kama Azam FC hatuwezi kuibeza timu yoyote ambayo tunacheza nayo.
Tunaheshimu Azam kwa maana ina wachezaji bora, ina benchi nzuri, na ukijaribu kuangalia kwa mchezo wa mwisho wao wametoka kupoteza na sisi tumetoka kupoteza, lakini kiujumla maandalizi na msimamo ulivyo haupo vizuri kwetu. Kwao wapo juu yetu sisi, lakini sisi tuko pale, hatuangalii wa chini yetu anafanya nini. Sisi tunaangalia way forward ya sisi nini ambacho tunatakiwa tufanye ili tuweze kufika kwenye nafasi ambazo tumejipangia. Tunaheshimu na tuna respect kwa maana ni mchezo mgumu katika mechi ambayo itakuwa ngumu. Ni mechi ya Azam kwa maana wako nyumbani. Kama nilivyosema awali, ni wana wachezaji bora na wana staff nzuri. Ukijaribu kuangalia in tactical, technical ni wachezaji ambao unaona kabisa wanaweza kufanya kitu chochote kwa muda wowote, lakini matokeo huwa yanatokea tu. Unaweza kuwa uko good preparation lakini ukapoteza mechi, na unaweza kuwa hauko kwenye preparation nzuri na uka win game.
Wakati huo huo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi pamoja na ofisa habari wa KMC Christina Mwagala wametambiana kuelekea katika mchezo huo wa kesho wa NBC Premier League.
Mechi ya KMC na Azam FC hakuna anaye dominate, japo kunakuwa na matokeo, mmoja anashinda, lakini hayupo ambaye anatoka dominant kwenye mchezo, useme huu mchezo utawala kwa asilimia kubwa sana. Mara nyingi hata kama kwenye possession inakuwa kama kubwa sana ni 51 kwa 49, hapo utaona so tight. Kwa hiyo tunatarajia pia mchezo wa kesho utakuwa hivyo, lakini kwa nafasi ambayo Azam FC iko sasa kwa baada ya mechi 21 na pointi 29, niseme kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kututokea. Yaani ukichukua mechi ambazo tunazo na alama ambazo tumevuna, ukisema labda kila mchezo mmoja tungepata alama mbili, maanake katika michezo 21 tulikuwa na alama 42. Yaani haijafikia hata huko. Yaani alama tulizonazo haziendi kuwa nusu ya, yani mara mbili ya michezo tuliocheza. Japo mchezo mmoja una alama tatu, lakini hata tuseme kama tungepata alama mbili mbili bado haizai nusu yake. Kwa hiyo ni kwamba tuko chini sana.
Ni mchezo ambao kimsingi ni mzuri na utakuwa unavutia kwa sababu timu zote mbili zinahitaji kupata matokeo, lakini Ukiangalia sasa hivi katika msimamo wa ligi, KMC mara baada ya mechi tulikuwa nafasi ya 9 tangu jana, lakini baada ya mechi za jana zilizochezwa tuka drop mpaka kwenye nafasi ya 10. Na ni nafasi ambayo mimi nataka niwaambie mashabiki wetu wa KMC na Watanzania wale wote ambao wanaifuatilia KMC, ile nafasi sio ya kwetu kabisa, na ni nafasi ambayo sisi inatuumiza vichwa kwa sababu hata katika msimu uliopita kipindi kama cha sasa hivi tulikuwa hatupo kwenye nafasi ya 10. Kwa hiyo kwa sababu ni nafasi ambayo inatuumiza sisi katika michezo ambayo imesalia sasa hivi baki michezo 9 na kesho tunakwenda kucheza na Azam. Malengo yetu ni kuhakikisha kabisa kwamba hii michezo ambayo sasa hivi tuko nayo mkononi, tukiacha ile ambayo tayari tumeshapoteza, ni kwenda kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Haijalishi kwamba wale ambao tunakwenda kucheza nao wana ushindani kiasi gani. Tunajua Azam ni timu nzuri.
Haya, Christina Mwagala pamoja naye Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Ukiwasikiliza maafisa habari wote wawili ni kama wanalaumu kwamba timu zao zimeshindwa kufanya vizuri. Zaka anasema kwamba hata kama wangekuwa wanapata walau alama 2 kwa kila mechi wangekuwa sehemu nyingine tofauti na walipo sasa. Mwagala anasema kwamba suluhu waliotoka kuipata imewapeleka katika nafasi ya 10. Tafsiri yake ni nini, Michael?
Kwanza ukiangalia kikubwa ni kwamba asilimia kubwa ya timu ama timu nyingi za ligi kuu viwango havipishani sana, na ndio maana unaona huu utofauti mdogo sana wa pointi. Yaani ukichukua kuanzia nafasi ya tatu ambako iko Namungo pointi 30, huku chini timu nyingi sana zimekuwa zikiwa tofauti ndogo sana.
Ndio.
Kutoka kwa Namungo nafasi ya tatu mpaka kwa alipo Coast nafasi ya 16, tofauti ni pointi 9.
Ndio.
Hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo bado timu zote haziko salama sana kwenye kuepuka kushuka daraja
Kwenye kuepuka kushuka daraja, lakini pia katika kumaliza katika nafasi 3 za juu.
katika nafasi tatu za juu au nne za juu au tano za juu, kwa sababu ya aina ya msimamo jinsi ulivyo na ugumu pia wa mechi. Kwa hiyo nafikiri amezungumza, wametoka kutoa sare, lakini wanakutana na Azam FC ambaye hakuwa na ziara nzuri kule kanda ya Ziwa.
Ndio.
Alikwenda kupata sare dhidi ya Geita Gold, akaenda kupoteza dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba. Lakini kesho anakutana na timu ambayo mchezo wa kwanza walipoteza mechi. Mchezo wa kwanza Azam FC alifungwa na KMC.
Ndio.
Kwa hiyo kesho kuna mawili, Azam FC anaingia kwenda kupata pointi 3 kwa nia ya kupata pointi 3, lakini pia lengo la kuenda kulipa kisasi.
Kulipa kisasi.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ugumu huu wa mechi. Na mechi ya Azam FC na KMC mara nyingi huwa inakuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Sijajua huwa kuna nini hapa katikati, lakini ni mechi moja kati ya mechi nzuri sana za kutazama, lakini ni mechi ambazo zinakuwa zina ushindani mkubwa sana.
Salama, yeah. Wewe jicho lako likoje kuelekea katika mchezo huu? Michael ametusaidia kwamba mchezo wa kwanza Azam FC alipoteza, ziara yao katika kanda ya Ziwa haijakuwa nzuri. Mwagala naye analalamika kwamba nafasi ya 10 siko wanakostahili wao kuwepo. Saa 1 usiku ya kesho tunafikiri tutakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kila mmoja anatakiwa kujua anaelekea wapi katika mechi chache za mwisho zilizobakia. Kwa nini unaelekea wapi? Kwa sababu ili Azam FC amalize katika nafasi ya tatu, nafasi ya nne, anatakiwa kuanza kushinda kwenye mechi ya kesho, ili KMC at least apate hizo nafasi nne za hizo ya tatu na ya nne au ya tano au nafasi saba za juu, lazima ashinde kwenye mechi ya kesho.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa ni sehemu ya mechi kushinda. Nataka niongezee hapa kwenye swali lake, kwa nini mechi ya KMC na Azam inakuwa mechi ngumu sana.
Ndio.
Kwanza ni timu ambazo zinatoka karibu karibu, naweza kusema hivyo, kwa maana katika mji mmoja, lakini zinafanana kwa vile ambavyo zinacheza. KMC anacheza kwa tunasema total football, yani anapenda kumiliki mpira kwa kwenda kushambulia.
Na wanapasiana huku wanasogea mbele.
Yes, the same pia na Azam FC hivyo hivyo. Na wachezaji wa KMC kutumia nguvu ni option ya pili. Kwanza tucheze mpira, tukizidiwa ndio tutumia nguvu. The same pia kwa wachezaji wa Azam FC hivyo hivyo. Kwa hiyo mbinu za walimu kiachana na iko kipengele, wachezaji wenyewe kwa wachezaji wana vitu ambavyo common wamekuwa wanashare wakiwa kwenye pitch kutokana na aina ya uwanja wenyewe ambao wanakwenda kutumia. Kwa kwangu mimi ninaamini kwenye moment tatu katika mechi ya kesho. Mechi ya kesho. Mechi sehemu ya kwanza ni hapo benchi la ufundi linajiandaa kiasi gani, lakini sehemu ya pili ni teamwork. KMC amepoteza mechi iliyopita, Azam pia amecheza mechi iliyopita. Maana yake wanaingia katika rhythm ya kutaka kwenda kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo team inafanya kitu gani? Lakini jambo la mwisho, moment ya tatu, ni nani ana nguvu kumliko mchezaji mwingine wote katika 22 ambao watakuwa wataanza kwa ajili ya kusaidia timu yake katika mabega yake. Kwa hiyo hiyo moment nataka kuona kwa Azam FC atakuwa yupo nani, au kwa upande wa KMC kutakuwa kuna nani pia ili kusaidia timu kupata alama tatu muhimu.
Kwa sababu mchezo utachezwa saa 1 za usiku, Nilikuwa najiuliza kwamba je, KMC na wenyewe watapewa nafasi leo ya kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Azam, alafu ikiwezekana taa zisiwake na wenyewe tuone watawasha nini.
Azam hawana roho mbaya.
Azam waliwasha Iriza, KMC sijui wangewasha kitu gani. Haya, sasa hivi tuangazie game kuhusiana na Geita. Nao Geita Gold FC wataikaribisha Kagera Sugar katika mchezo mwingine wa NBC Premier League utakaopigwa kesho katika uwanja wa Nyankumbu mkoani Geita. Esther Sumira mwenzetu kutoka huko Geita ana taarifa ya kina kuhusiana na hilo.
Mchezo huu wa namba 169 ndani ya raundi ya 22 utazikutanisha timu jirani kutoka ukanda wa Ziwa Victoria, huku Geita Gold wakiwa na rekodi nzuri mbele ya Kagera Sugar. Kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Geita Gold Mathias Wandiba amesema mchezo huo hautakuwa mwepesi, lakini wamejiandaa kubakiza alama zote tatu nyumbani.
Sisi tumejiandaa kushinda mechi, tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi katika michezo yetu iliyobakia, tunamaliza vizuri. Kwa hiyo hatuangalii nafasi tuliopo, lakini tunaangalia mechi yetu iliyopo mbele tuweze kufanya vizuri. Mwisho wa siku nafikiri hesabu zenyewe zitasimama baada ya kuhakikisha kwamba mechi zilizosalia basi tunapata matokeo mazuri. Mwisho wa siku naamini tutamaliza katika nafasi nzuri zaidi ambayo sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji basi tumejiwekea.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa Kagera Sugar amesema mchezo dhidi ya Geita Gold ni mchezo mgumu, lakini wamejiandaa kutoa upinzani mkali na timu itakayokuwa imejiandaa vizuri ndiyo itakayopata ushindi.
Siku zote wanasema kwamba mchezo wa mpira wa miguu si mchezo wa historia, ni mchezo wa wakati huo umejiandaaje, unaweza ukapata point sehemu yoyote ile. Halikadhalika kama ilivyokuwa kwetu, wamekuja wamechukua point, kwa hiyo na sisi itegemea na maandalizi yetu jinsi tulivyojiandaa, kitu tumejiandaa tuko vizuri katika uwanja wa ugenini. Mtu yeyote anapokuwa umejiandaa achukua point tu. Kwa matarajio yetu sisi nayo, na sisi ni seme tu kwamba na sisi ni wakati wetu wa kulipiza kisasi katika uwanja wa ugenini.
Nao wachezaji wa timu zote mbili wamesema wapo tayari kwa mchezo wa kesho licha ya presha kubwa itakayokuwepo kwa mashabiki kwa pande zote.
Sisi kama wachezaji tumejiwekea malengo yetu tuweze kutimiza, na malengo yetu ili tuwatimize tuweze kufika katika nafasi tatu za juu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapeana hamasa kama wachezaji tuweze kutimiza lengo hilo, na hatuwezi kutimiza lengo hilo bila kupambana kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo naamini tunapambana katika mechi, hata mchezo wetu wa nyuma dhidi ya Azam tumepambana, tumeweza kupata matokeo, na sisi tunaamini Kagera Sugar katika mechi za nje tunafanya vizuri. Kwa hiyo naamini katika mchezo wa kesho tutapambana, tutaweza kupata pointi tatu.
Kazi kubwa ibaki sisi wachezaji, kwa sababu walimu washafanya maandalizi yao takriban wiki nzima. Kwa hiyo kikubwa ni sisi wachezaji kufuata maelekezo ya walimu kwa asilimia zote, na imani tukiyafuata basi tutapata matokeo ya mchezo wa kesho. Au kama utaratibu wetu, tunaomba waje kwa wingi uwanjani, kwa sababu sapoti yao ni muhimu kwetu, na wenyewe pia wameona kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tunaambia jitokeze kwa wingi. Sisi kama kawaida tunaahidi ushindi katika mchezo wa kesho.
Au habari njema kabisa kuwa tumeongeza mashine nyingine tatu au posti nyingine tatu kutoka Mwanza kwa ajili ya kusapoti zile tulizonazo hapa. Kwa hiyo tutakuwa na posti karibuni 9 ambazo tutakuwa tunafanya kazi kwa wakati mmoja.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Tunamhitaji sana Esther Sumira kutoka huko Geita kwa sababu mshambuliaji kinara wa mabao katika kikosi cha Geita Gold George Mpole ambaye ana mabao 11 mpaka sasa amezungumzia mbio za kuwania tuzo ya mfungaji bora msimu huu akichuana naye Fiston Mayele wa Yanga mwenye magoli 12.
Katika orodha ya wafungaji 10 bora wa ligi kuu soka NBC Tanzania bara msimu 2021-22, jina la nyota wa kikosi cha Geita Gold George Mpole ni la pili akiwa na magoli 11 katika michezo 21 na ametengeneza nafasi tatu za magoli ndani ya kikosi hicho. Mpole anaamini ushawishi mkubwa wa kuendelea kufanya vizuri ni kutokana na ushirikiano anaopata kutoka kwa timu nzima, lakini juhudi za kufikia malengo ya kuwa mfungaji bora msimu huu.
Ushindani ni mkubwa ukizingatia kila mmoja ana nafasi ya kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Kwa nadhani na kila mtu inampa morali katika mechi zake aweze kufanya vizuri, kwa sababu mechi ni nyingi bado zilizobaki, huwezi kutabiri saizi kwamba mfungaji atakuwa fulani. Kwa kila mtu anafanya vizuri na kila mtu anapambana katika timu yake aweze kuisaidia iweze kufanya vizuri.
Anaamini licha ya ushindani anaopata kutoka kwa wachezaji raia wa kigeni wanaocheza hapa Tanzania, lakini bado ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi.
Kumekuwa na mwamko mkubwa kwa sababu sasa ligi yetu imekuwa na fursa kubwa, kwa sababu inaangaliwa saizi katika nchi zote za nje.
Kwa hiyo hata sisi wazawa tunaona ni fursa kwetu kufanya vizuri. Ndio maana unaona ushindani umekuwa mkubwa, wazawa kumekuwa na mwamko. Tunaamini sisi tunaweza zaidi ya hao wanaokuja Tanzania. Kwa hiyo ndio maana kila mzawa anajaribu kupambana kuonesha alichonacho.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Michael Salama. Michael, tunafikiri kwamba George Mpole ana nafasi kiasi gani kesho kuweza kumfikia Fiston Mayele pale katika msimamo wa wafungaji bora wa NBC Premier League?
Naam. Nafasi anayo kwa sababu ni moja kati ya washambuliaji bora mpaka sasa hivi, lakini itategemea pia na approach ya mchezo wa kesho. Lakini Geita ana wakati mzuri pia anapokuwa nyumbani. Nakumbuka tangu raundi ya pili imeanza, sina uhakika kama alipoteza mchezo, hajapoteza mchezo nyumbani. Unaona amekuwa bora sana, wamekuwa bora, usajili wao dirisha dogo umeenda kuwasaidia. Naamini watafanya vizuri, ingawa pia ni mechi ambayo kimsingi wanakutana na Kagera Sugar ambao nao pia ni bora katika mechi za ugenini.
Salama. George Mpole alikuwa nyuma ya Lilant Lusajo, lakini sasa hivi amekuja amemovertake na sasa hivi amekaa nyuma ya Fiston Mayele na kesho huenda akamfikia Fiston Mayele na kumpiku. Ukizitazama mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora mwaka huu, unafikiri kwamba zinaweza zinakwenda kumalizika vipi?
Resi bado ni mbichi mbichi, na imani yangu inaniambia mpaka siku ambayo filimbi ya mwisho itapulizwa ligi kuu inamalizika, na siku ambayo tutampata pia top scorer wa ligi husika, kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa wakifanya washambuliaji wote, naweza kusema hivyo, wa ligi kuu, haswa hao watatu, lakini pia haswa hiki ambacho Mpole amekuwa anakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi naamini anayo nafasi kubwa, ama hiyo resi pia ni bado mbichi, kwa sababu kila mmoja anapata nafasi na wanaweza pia kuzitumia. Kwa swala la Mpole kwenye mechi yao dhidi ya mechi yao inayofuata, jambo kubwa zaidi ni yeye kuweza kutulia na kutumia nafasi ambazo azipata ili kutimiza malengo yake ambayo amejiwekea kwa msimu huu.
Nilikuwa kukuambia Salama kwamba hizi timu light kama zingekuwa zimenisajili mimi kuwa kiungo wa kuwalisha, sasa hizi kuna watu wangekuwa wameshafunga kabisa hizi mbio. Tuangazie sasa mabingwa watetezi wa ligi kuu hapa nchini, nao ni Simba Sports Club ambao wanaendelea na maandalizi ya mchezo wa Jumapili wa ligi kuu watakaokabiliana na Ruvu Shooting, huku wakitamba kwamba wanazitaka sana alama tatu muhimu. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameelezea namna walivyojipanga kuelekea kwenye mchezo huo.
Siku yetu ya mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting, siku imewadia kwa maana ya Jumapili hii, na mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba Simba kama Simba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tumecheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC pasina kupata ushindi: sare dhidi ya Polisi, sare dhidi ya Mwananchi, sare dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tunaohitaji mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kwa ajili ya kwenda kupunguza machungu, lakini vile vile kwa ajili ya kuwapa tabasamu mashabiki wetu. Mashabiki wa Simba hawastahili kukaa muda mrefu pasina kufurahi, pasina kufurahia timu yao. Kwa hiyo Ruvu Shooting wamekuja nyakati ambazo mnyama ana kiu kubwa ya kuwafurahisha mashabiki wake, ya kupata ushindi baada ya kupita mechi tatu pasina kupata ushindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba amekuja nyakati mbaya kweli kweli, nasi tunamkaribisha. Lakini binafsi nafurahi kwenda kukutana kwa mara ya kwanza na ndugu yangu Masau Bwire, nishuhudie namna gani anateseka wakati nampasua. Mechi ya kwanza kule CCM Kirumba Mwanza alikufa goli 3 safi kabisa. Hii ni Dar es Salaam, mahala ambapo ameshakufa goli 5, goli 7, goli 3, goli nyingi mno Ruvu amefia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo this time amekuja Dar es Salaam na jukumu letu ni moja, tuhakikisha kwamba tunapata ushindi mnono.
Tukisalia hapo hapo kwa wekundu wa Msimbazi, ni kutaarifu kwamba kiungo wao Sadio Kanouté anaendelea na matibabu ya majeraha aliyoyapata kwenye mechi ya watani wa jadi dhidi ya Yanga iliyopigwa Aprili 30 mwaka huu. Huku taarifa njema kwa mashabiki wa kikosi hicho ni kwamba kiungo wao mshambuliaji Clatous Chota Chama yuko tayari kwa mchezo wa Jumapili dhidi ya Ruvu Shooting.
Sadio Kanouté aliumia kwenye mchezo dhidi ya Yanga, aliumizwa kwenye mchezo ule akatoka nje. Hivi sasa anaendelea na matibabu, ameumia enka. Kwa hiyo anapatiwa matibabu, baada ya hapo atafanywa tena vipimo ili kuangalia matibabu ambayo amefanyiwa yamefanya kazi kwa kiwango gani, na baada ya hapo tunafanya estimation atakaa nje kwa muda gani. Kwa hiyo hivi sasa bado anaendelea na matibabu na muda si mrefu Tutatoa mrejesho kujua ni kwa muda gani Sadio Kanouté atakuwa nje ya dimba. Chama pia alikuwa na majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo ule dhidi ya Yanga, naye pia anaendelea na matibabu, lakini yeye afya yake iko imara, iko vizuri. Majeraha ya muda mrefu tunaye Hassan Dilunga ambaye bado yuko Afrika Kusini, ameshafanyiwa upasuaji na anaendelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo kwa upande huo niseme tu kwamba hao watatu ndio ambao walikuwa na majeruhi, lakini nyota wengine wote waliosalia wako bulbul.
Michael Salama, taarifa ni kama hiyo kutoka kwa Ahmed Ally. Clatous Chota Chama alicheza nusu mchezo katika mechi ya watani wa jadi, akakosa kabisa mchezo dhidi ya Namungo. Kurejea kwake kunaweza kuwa ni kugumu kiasi gani kwa Ruvu Shooting?
Ni mechi ambayo huwezi kusema nini ambacho kitaenda kutokea. Unajua Ruvu wameimarika kidogo. Ingawa wanashika nafasi ya pili kwenye timu zilizoruhusu goli nyingi, ukiwaondoa Dodoma Jiji goli 28 wanafuata Ruvu Shooting.
Ndio.
Lakini kwenye mchezo dhidi ya Yanga uliona jinsi ambavyo walikuwa na discipline ya hali ya juu. Kwa hiyo naamini pengine wanaweza kuwa na discipline ile ile au wakaruhusu goli. Kwa hiyo ni ngumu kusema nini ambacho kitatokea, lakini kuwepo kwa Chama maana yake ni kuwepo pia ama kuongezeka pia kwa ubunifu katika eneo la mwisho la uwanja.
Salama, Clatous Chota Chama aliporejea tu na kuanza kuitumikia Simba kwa haraka haraka, tayari akaingia katika orodha ya wachezaji ambao wana assist nyingi, tayari wana magoli yao. Unafikiri kwamba kwa kurejea kwake katika mchezo ambao Ahmed anasema anajigamba kwamba wanachezea Dar es Salaam, hii itakuwa ni dhiki kiasi gani ama itakuwa ni faraja kiasi gani kwa washambuliaji wa Simba?
Kwa kumbukumbu zangu Chama na magoli 3 kwenye ligi kuu. Ila assist sikumbuki. Japo kwenye mechi ya mwisho kutana na Ruvu Shooting ilikuwa ni kwenye Azam Sports na alifunga Chama.
Ndio. Ndio.
Lakini anawapa Ruvu Shooting dhiki kiasi gani? Ni namna gani ambavyo kwanza atakuwa amejiandaa mwenyewe. Moja ya changamoto ambayo naamini Chama alikutana nayo katika mechi iliyopita dhidi ya Yanga ni kukosa match fitness. Kwa muda mrefu Simba alikwenda nje na akarudi, lakini Chama hakucheza kwenye ile mechi. Na mechi ilikuwa na tension kubwa sana.
Ndio.
Lakini mechi hii nataka kumuona Chama atakuwa amejiandaa kiasi gani kwenye matumizi ya kugusa, kwenye matumizi ya mwili wake. Kwa maana ya ili aweze kupiga pasi na kupokea lazima pia ukubali kuguswa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini Chama ni mbunifu sana. Chama ni mtu ambaye anatoa na kupokea vile vile mpira kwa ajili ya kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo anahitaji nafasi, anahitaji pia maarifa. Kwa hiyo Ruvu wanaweza kumzuia Chama kwenye nafasi, lakini watashindwa kumzuia kwenye maarifa yake ya kutengeneza mazingira hizo nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji muhimu, mchezaji ambaye anatakiwa kuchungwa kutokana na maarifa na uwezo wake kupiga pasi, lakini haimaanishi kwamba itakwenda kuwa mechi nyepesi kutokana na kile ambacho Ruvu walituonyesha kwenye mechi dhidi ya Yanga kule Kigoma.
Unatarajia unaweza ukaliona goli kama lile alilofungwa Dodoma Jiji na Clatous Chota Chama?
Sasa hayo ya dakika 90.
Nimekuuliza tu hivyo. Vinara wa ligi kuu ya NBC Premier League Yanga wameingia kambini kuendelea na maandalizi ya mchezo wa ligi kuu utakaochezwa Jumatatu ijayo dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amewaomba mashabiki wa Yanga kuungana katika kipindi hiki anachodai wanaelekea kutwaa ubingwa wa NBC Premier League.
Baada ya mchezo wa Kigoma, kikosi kimerejea Dar es Salaam na Ijumaa ya leo kikosi kimeanza mazoezi rasmi kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao kwetu sisi ni muhimu sana. Baada ya sare mbili mfululizo, tunataka turudi kwenye momentum yetu tulioizoea ya kushinda, kupata alama tatu. Kwa hiyo ni muhimu sana kurejesha hiyo hali ya kupata alama tatu ili tuweze kuongeza wigo mkubwa zaidi wa pointi na wapinzani wetu au na watu ambao wanawania nafasi ya pili au wana ndoto za kuwania ubingwa. Kwa hiyo ni muhimu tukawaacha mbali kabisa ili wasizoee na wala wasifikirie, wasikaribie hata ile harufu ya ubingwa. Kwa hiyo muhimu sana tukapata alama tatu. Wanayanga, nadhani mnafahamu kwamba tumetoka katika mechi ngumu sana, mechi ya Simba dhidi ya mahasimu wetu wa jadi, watani wetu wa jadi, watu ambao wao kwao wao sare yao, yani ushindi wao mkubwa ilikuwa ni ile sare. Kwa hiyo walipambana kwa hali na mali. Kwanza walikuwa na game mbili wanazozicheza, moja wasifungwe na Yanga, na hata kama itatokea wakifungwa na Yanga, goli hilo lisifungwe na Mayele. Kwa hiyo walikuwa na mambo mawili wanapambana nayo, na ndio maana unaona baada ya mchezo ule stori kubwa haikuwa mchezo tena, stori kubwa ikawa ni Mayele kuto kuwafunga Simba. Huko tunakokwenda ni kugumu zaidi. Tanzania Prisons ametoka kupoteza, lakini Tanzania Prisons yuko mwishoni kabisa mwa msimamo wa ligi kuu, atataka kujinasua huko aliko Ili aweze kuwa juu. Na mechi za kujinasua ndo hizi ambazo anakutana na sisi, atakutana na wengine. Kwa maana yake mechi inayokuja si ya kudharau. Ubingwa bado hatujaupata, ila tumeukaribia. Lakini ili tuupate lazima tuhakikishe kwamba tunashinda katika mechi zilizobakia. Na hizi mechi zilizobakia ni muhimu sana na zinaenda kuwa ngumu zaidi. Kwa maana hiyo, kama tulikuwa tuna mshikamano, tuuongeze mara mbili. Kama tulikuwa na ushirikiano, tuuongeze mara mbili.
Afisa habari wa Yanga huyo Hassan Bumbuli akielezea kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Mimi ni Moses Mohamed, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tunakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Nikuhakikishia kwamba umefanya uamuzi bab kubwa kwa kuendelea kusalia katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed na tunafahamu fika kwamba kila Ijumaa sisi huwa tunakuwa tuna wachambuzi, na studioni niko naye Salama Ngale pamoja naye Michael Johnson Nguli. Haya, na mashabiki wa Yanga wametamba kwamba baada ya kupata sare mfululizo timu yao Jumatatu lazima Tanzania Prisons watapasuka katika dimba la Benjamin Mkapa. Hebu tuwasikie mashabiki hao.
Tuna hasira ya kumkosa mnyama anajiita mnyama, na tuna hasira ya kujichafulia CV hii mechi ya nini ya juzi hapa na vijana Ruvu, sababu sisi kawaida yetu sio kudraw mara zote. Kawaida yetu katika msimu huu sisi ni back to back ushindi wenye kujiendeleza. Kwa hiyo kutokana na uchungu tuliokuwa nao, tuna hakika mechi ya Prison siku ya tarehe 9 wajiandae tena kwa ushindi wa magoli mengi tu, sio kidogo. Na tukielekea katika kuchukua ubingwa, niseme tu mtani wetu asubiri, atafute nguo afue. Huu sasa muda wetu, na sio miaka 4, tunatarajia zaidi ya miaka 6 tu tunatetema tu kama yele.
Prison tutawafunga. Kama tumewashindwa kuwafunga wa Kigoma, lazima Prison tutachukua ushindi wetu. Pili, ushindi wa Dodoma lazima tutaubeba. Mimi ninachosema lazima tutafanyikiwa kwa hili swala. Kama tumewacha pointi nyingi sana, kwa nini sisi tutashindwa kutubeba ubingwa? Kwa hiyo lazima sisi tubebe ubingwa. Yaani mimi nasema binafsi yangu lazima Dodoma Jiji tukawapige zaidi hata goli 3 au goli 4.
Tanzania Prison ni underdog kwetu. Tumeelewana eh? Au kwetu sisi wakishakuja hapa sisi tunaweza tukapiga goli kuanzia 3 kwenda mbele. Alafu kwanza kutoa draw kuanzia sasa, kutoa draw tena kwetu sisi ni dhambi. Ile ya juzi kule Kigoma imetokea tu. Alafu wanajimwamba fai. Kuna watu walikuwa wanashangilia draw hapa kwa Mkapa hapa tarehe 30 ile. Nafikiri ile kwao imekuwa kama ushindi vile. Umeona sisi tunahuzunika kutoa draw na timu yoyote. Yanga sasa hivi tunataka tumalize mechi, yani tunataka tumalize huu msimu unbeaten, yani bila kufungwa.
Swala la ubingwa ni kama kawaida, kama vile kifo na binadamu haikwepeki. Sawa, waambie Prison kama mwandishi wameumia goli 3, nakwambia wewe njoo hapa 3-0, nakwambia mimi nitakupa zawadi yako. Kama mna goli 3 njoo chukua 5,000 hapa.
Bila kupinga, bila ni lazima apige goli 3. Yaani hiyo ni lazima. Sio kwamba tutateteleka kama ilivyokuwa kule Kigoma, hakuna hiyo. Hiyo tunapiga goli 3 safi tu. Waje tu. Mashabiki tukajae taifa, tukaujaze uwanja.
Michael, tumemsikia Hassan Bumbuli mwanzo, tumewasikia mashabiki hivi sasa. Michael, Yanga wamekuwa ni timu ambayo katika michezo ya karibuni hawana shots on target, zimekuwa adimu.
Wakati mwingine nafikiri
Ushindi wa goli 3 ambao mashabiki wanauimba sana utakuwepo?
shabiki unajua hajawahi kusema timu yake inakwenda kufungwa. Kwa hiyo lazima pia uelewe hilo kwamba yeye anaamini timu yake inaenda kushinda. Yeye anaenda kutokea uwanjani, anakuwa ni sababu ambazo zinakuwa pia za kiufundi tena, ambazo yeye kimsingi kama shabiki yeye zinakuwa kama hazimuhusu. Yeye anachofikiria ni kwamba timu yake ishinde. Na maana pia unapoangalia hapo baadhi ya mashabiki wanachozungumza, hawazungumzi tena swala la ubingwa. Ubingwa wanaona kama vile wameshaufikia.
Sawa.
Wanazungumza kuhusiana na kuwa unbeaten, kutofungwa mechi yoyote katika ligi mpaka wanamaliza.
Unbeaten.
Kwa hiyo nafikiri shabiki anasema kile ambacho anakifikiria, lakini shabiki hawezi akakwambia kwamba tunakwenda uwanjani tukapoteze tukafanye nini, na hawezi kuzungumzia mechi ambayo yeye pengine timu yake ilifungwa au haikupata matokeo mazuri, au kama ile mechi ya Simba ambayo hawakupiga hata shoti moja golini.
Haikupata matokeo mazuri.
Hawezi kuzungumzia hiyo sana. Ndio maana unaona hapa hiyo mechi ameigusia, lakini ameigusia kwenye engo ya sare kwamba wamefly, wamepata sare.
Katika
Kwa hiyo shabiki siku zote hawezi kukaa upande wa tatizo.
Salama. Kwa nafasi ambayo Tanzania Prisons wapo na juzi walifungwa na wadogo zao, yani waliowalea wenye kuwaleta katika ligi Mbeya Kwanza, unafikiri utakuwa mchezo wa aina gani hususan Tanzania Prisons wakati huu akitaka kupambana ili kuepuka lile tetemeko kule la kushuka daraja?
Mechi yote inayohusisha Simba, Yanga, Azam FC, hiyo ni mechi ambayo ukiachana na mwalimu inakuwa ni mechi ya hamasa kwenye pitch kwamba ni hawa tutakutana nao dakika 90 zikimalizika. Kwa hiyo naona mechi katika mwamko huo kwa upande wa Prison, wakiamini kwamba wanaweza kupeleka ushindani kwa Yanga. Lakini jambo kubwa ni ambalo limetoka kujirudia muda mchache uliopita, namna gani ambavyo wanaweza kuistadi Yanga katika maeneo yote muhimu, ikiwemo kumwangalia Mayele, Kwa sababu ndio mtu ambaye amekuwa akimtarget kama sehemu ya ufungaji, lakini pia na wale watu watatu wa nyuma ambao wanamzunguka Mayele kutengeneza zile nafasi. Kwa hiyo hiyo sasa inakuwa kwenye aspect ya kiufundi mwalimu na wachezaji wake, lakini bado mechi ni ngumu na ni mechi ambayo naiona Prison ikiwa katika peak ya kucheza hata kama ipo katika hali ngumu, lakini wanakwenda kupeleka upinzani wa hali ya juu kwa sababu wana uhitaji wa hizi alama. Walikuwa chini kabisa, tunavyozungumza wamepata relief kwamba wanapanda juu taratibu taratibu.
Ndio wameanza kusogea.
Kwa hiyo ni mechi muhimu kwa upande wao, na sidhani kama wanaingia kwenye hii mechi kama wanaenda kupoteza. Wanaamini wanakwenda kushinda au kwenda kupata alama moja.
Inawezekana kwamba swala kwamba wenyewe ndio wanaweza kuwa ndio timu ya kwanza kuwafunga Yanga msimu huu inaweza likawahamasisha
Yote inawezekana, ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu na mpira unadunda, na katika hali tu ya kawaida. Nimeona mashabiki yangu wanasema Yanga kupata sare sio sehemu yao, wanasema kama ni mpira wa miguu. Kwa hiyo hata wakifungwa kwenye hiyo mechi itakuwa ni sehemu ya mpira wa miguu.
Yanga wanawaza ubingwa. Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda amesema japokuwa kikosi chake kipo katika nafasi ya mkiani ya msimamo wa ligi ya NBC, ana uhakika kitafanya vizuri kwenye mechi zilizosalia, akianza na ile ya Jumapili dhidi ya Polisi Tanzania.
Maandalizi yanakwenda vizuri. Tuna mechi ngumu, mechi ya Jumapili ambayo ni mechi ambayo kwetu sisi ni to do or die. Lazima tuanze kutafuta matokeo katika mchezo wa kesho kutwa. Tunacheza na Polisi. Polisi moja ya timu nzuri, ina mwalimu mzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo utaona hata ule msimamo ulivyo, watu hawajapishana sana. Kwa hiyo utaona kabisa mechi ya Jumapili itakuwa na uzito kiasi gani. Kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, tahadhari zote za kucheza na mechi kama hiyo tumezichukua. Kama unavyoona vijana wako vizuri, ukamilifu wa kimwili hauna shida, na naamini kabisa kwamba Mungu ajalipo salama, mechi ya Jumapili watajitoa kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Vijana wote wako vizuri, lakini unajua kesho kutwa ni mbali na sisi ni binadamu.
Maisha kuna milima na mabonde, kuna kupanda, kuna kushuka. Kuna nyakati zinakuwa nzuri unazifurahia na kuna nyakati zinakuwa mbaya unazichukia. Kwa hiyo kama ilivyo na sisi tulikuwa kweli kwenye nafasi nzuri, lakini sasa hivi tuko kwenye nafasi mbaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tukipambana kuhakikisha tunatoka katika janga hilo.
Timu yetu ya Coastal Union kusema kweli katika msimamo inaonekana kabisa iko katika nafasi ya mwisho. Lakini sio kwamba ligi imekwisha, tuko msimamo wa mwisho, lakini huu msimamo utakuja kupinduka baadaye.
Na Polisi naye atakula za kwake, atakaye kuja, yani Mkwakwani safari hatoki mtu, mechi zote zilizobakia. Tumejipanga mashabiki, tumejipanga wanachama, wanatanga wote tuko kitu kimoja sasa hivi.
Hayo ni ya kule Tanga. Nikwambie wachezaji wa Namungo FC wamekiri ugumu na ushindani wa ligi kuu ya NBC msimu huu, huku wakisema licha ya ushindani huo wataendelea kuzisaka alama tatu wakianzia na mchezo ujao dhidi ya Mbeya Kwanza. Muhammad Nyaulingo kutoka Lindi ana taarifa zaidi.
Yes, baada ya mapumziko ya takribani siku 3, hatimaye leo kikosi cha Namungo FC kimerejea mazoezini kama ambavyo unaona tayari kabisa kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo ambao utapigwa tarehe 13 katika uwanja huu wa Ilulu, kila upande ukihitaji alama 3 muhimu. Mbeya Kwanza wenyewe wakihitaji alama 3 kwa ajili ya kujinusuru pengine kushuka daraja ama kukaa kwenye nafasi nzuri.
Kila timu au kila mchezaji aweze kupambana, aweze kuipambania timu yake ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi mentality zetu zote zile akili zetu tumeziweka kwenye mchezo huu ambao unafuata wa Mbeya Kwanza. Alafu huo mchezo unaokuja tena baada tukishamaliza huu tunaanza tena kuweka akili zetu kwa ajili ya mchezo unaokuja. Kwa hiyo sasa hivi akili zetu, wachezaji, viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla na mashabiki wote, akili zetu zipo kwenye mchezo huu ambao unakuja wa Mbeya Kwanza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi akili yetu na wimbo wetu mmoja ambao tunauimba kwamba pointi 3 lazima zibaki hapa Ilulu kwenye mchezo wa Mbeya Kwanza.
Tunaamini ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini tunahitaji tupate matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo kauli mbiu yetu kama wachezaji ni kuhakikisha tunafanya vizuri mechi ambayo itakuwa inatufuata ili tuweze kujihakikishia au kusogea zaidi katika msimamo wetu wa ligi kuu.
Mpaka sasa Namungo yuko katika nafasi ya 3. Je, ataendelea kusalia hapa ama mambo yatakuwa tofauti? Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua ni Namungo ama Mbeya Kwanza. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Tukitoka Lindi tuelekee tena katika mitaa ya Kariakoo ambako beki kisiki wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka amekabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora wa mwezi Aprili wa mashabiki katika klabu ya Simba inayotolewa na kampuni ya Emirate Aluminium. Sanjari na tuzo hiyo, Inonga amezawadiwa pia fedha taslimu shilingi milioni 2 za Kitanzania na amewashukuru mashabiki wa Simba kwa kumchagua kuwa mchezaji bora wa mwezi huo.
Wakati huo huo, kwa upande mwingine, kampuni hiyo ya Emirate Aluminium imempa tuzo maalum meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally na fedha taslimu shilingi milioni 2 za Kitanzania kwa kufanya kazi nzuri katika mwezi wa Aprili, wakisema ameupiga mwingi.
Hii ni tuzo maalum kwa mwezi wa 4 na haina mchakato huo wa kupigia kura. Hii ni tuzo binafsi ya kampuni ya Emirate kwa Ahmed Ally aliyeupiga mwingi mwezi Aprili. Ahmed Ally, karibu sana. Karibu Emirate.
Sasa shilingi ngapi hiyo? Mzigo mzito huu.
Tumevutiwa na kazi nzuri aliyoifanya Ahmed Ally kwa mwezi wa 4. Nafikiri watu wote mliona kazi alikuwa anaifanya, anatembea juani, anatembea baharini. Sio baharini vile kama alivyokuwa nani, hapana. Alikuwa yupo kwenye chombo cha maji, akiwa kwenye treni. Ni kazi ambayo inafanywa na maafisa habari ama watu wa PR, si ndio? Kwa hiyo tuliiona ile PR halisi kwenye mpira wa Tanzania, akiwavutia watu wakuja uwanjani, na kweli uwanja uliitika. Kwa hiyo kwa kazi ile yote ya kupambana na mambo mengine ambayo aliyafanya binafsi, kampuni imeridhika. Kwa hiyo hii imetoa tuzo kwa Ahmed Ally kama kifuta jasho kwake.
Ni surprise kubwa ambayo kikweli inashtua na inafurahisha. Hawakuniambia wala hawakumwambia mtu yoyote kama kuna zawadi kubwa ambayo ameniandalia. Kwa hiyo nilikuja hapa kwa ajili ya kushiriki kumkabidhi tuzo beki wetu Inonga Baka, lakini ndani ya tuzo za Inonga Baka nikakutana nami pia na zawadi yangu. Niseme tu kwamba nimefarijika sana, nimefurahi sana kuona kwamba kile ambacho ninakifanya kwa ajili ya Simba watu wanakiona na wako tayari kunizawadia kwa kazi nzuri ambayo ninaifanya. Nashukuru sana. Mzigo huu ni mzito, milioni 2 si jambo dogo mtu kuitoa mfukoni mwake, kutoa kwenye kampuni yake, kukabidhi kwa kazi ambayo wewe unafanya na unalipwa, manake ni kwamba ame appreciate vya kutosha kile ambacho umekifanya. Kwangu mimi nimefarijika sana na nimeshukuru sana. Lakini kazi hii mimi sikuifanya peke yangu, nilifanya nikiwa na timu yangu, timu ya media. Kwa hiyo kwenye huu mzigo wa milioni 2 nitakata kiasi kidogo kwa ajili ya kuwapa jamaa zangu ambao tumehangaika nao kwenye mvua, kwenye matope, kwenye malori, kwenye vipaza sauti vile vya dawa ya mende, na wenyewe niwape kidogo kuonesha na mimi kwamba sijafanya peke yangu, wamenisaidia, tumeshirikiana hatimaye kufika hapa ambako tumefika.
Bondia kipenzi cha mashabiki Mfaume Mfaume Mapafu ya Mbwa leo hii ametangazwa rasmi kwamba mwezi Juni mwaka huu atapanda ulingoni kucheza na bondia ambaye mpaka sasa bado hajawekwa wazi. Akisindikizwa na mamia ya mashabiki wake, Mfaume Mfaume amesema umati uliojitokeza leo katika shughuli yake ni deni kubwa kwake na anapaswa kulilipa. Hebu tuangalie tambo na mambo yalivyokuwa wakati Mfaume Mfaume akielekea katika tukio hilo kubwa lililotokea mapema hii leo.
Jabu inauma, light inatoa damu. Jabu inauma, light inatoa damu. Mfaume Mfaume huyo akiwa amependeza kabisa na jopo lake na watu wakiwa wanamsindikiza kama unavyoona. Anasindikizwa na wana Mabibo, wana Dar es Salaam na wana Nakozi wote ambao wamefika hii leo hapa tayari kujua nini ambacho Mfaume ameenda kutuandalia siku ya leo. Na kama unavyoona Mfaume Mfaume akiwa amekaa kwenye kiti cha kifalme, akiwa ni Mfaume Mfaume, lakini akiwa amekaa kwenye kiti cha kifalme tayari kabisa kuona nini ambacho leo hii tunaenda kutazama.
Ila hii najua ni deni, yani kwa umati huu ambao umejitokeza, hii ni deni. Mimi nitawalipa, mikono yangu miguu yangu iko vizuri. Yani sidhani kama mpinzani wangu ataweza kumaliza raundi ya 4, hawezi kukatiza, na waahidi. Na pia vile vile nisitake kuwachosha sana, kwa sababu kama promoter alivyosema pambano ni tarehe 10 mwezi wa 6. Ng'ombe anenepi siku ya mnada. Mimi hata niambiwe kesho. Yani hata niambiwe kesho.
Hivyo basi nitoe shukrani kwa waandaaji, mapromota waliojitokeza kuniandalia fight hii kubwa na ubingwa mkubwa, na pia vile vile nitoe shukrani kwa wadhamini wetu wakuu Azam, Azam burudani kwa wote.
Bila shaka mimi na wewe tutakuwa mashuhuda tukijaliwa uhai hiyo Juni 10 ambako Mfaume Mfaume atarejea tena ulingoni. Mashindano ya riadha ya Mbeya Tulia, mashindano ya riadha ya kule jijini Mbeya maarufu kama Tulia Ackson Marathon ambayo yanaweza kumradhi, mashindano ya riadha ya kule Mbeya maarufu kama Mbeya Tulia Marathon yameanza leo hii katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, yakihusisha washiriki kutoka ndani na nje ya nchi, huku kivutio kikubwa zaidi kikiwa ni kwa wanandoa Faraja Damas na Magdalena Crispin Shauri ambao ni watumishi wa jeshi la wananchi JWTZ ambao wameshika nafasi ya kwanza baada ya kukimbia kwa mita 1500. Wanandoa hao wameshiriki mashindano hayo ikiwa ni maandalizi yao ya kushiriki mashindano ya kimataifa ya Olympic yanayotarajiwa kufanyika London, Uingereza.
Magdalena amekuwa mshindi wa kwanza kwa upande wa wanawake, huku mumewe Faraja akiwa mshindi wa kwanza pia kwa upande wa wanaume. Lakini nini hasa kimewasukuma wawili hawa kuamua kushiriki mashindano haya ya Mbeya Tulia Marathoni?
Nimekuja na mtoto kwa sababu hata nilipokuwa nafanya mazoezi namwacha nyumbani nakuwa na mfanyakazi. Nikimwacha nyumbani mimi naendelea na mazoezi yangu. Kwa hiyo nikawa shepu. Nilipokuwa shepu sasa nikasema hata kama ananyonya ngoja nijipimie kwenye mashindano ya Tulia Ackson.
Huku tumekuja ila hatujafanya spidi, tumekuja kwa ajili ya kujipima, ila lengo letu sasa hivi sisi lengo letu ni Jumuiya ya Madola Uingereza, ndo huko kwenda kusaka medali na kuletea Tanzania heshima na medali.
Riadha kwa wanandoa hawa ni ajira na huwa wanaipa kipaumbele kwa kushiriki mashindano mbalimbali yakiwemo ya kimataifa. Hata hivyo, wanaona bado kuna changamoto zinazotakiwa kufanywa kazi na serikali ikiwemo bora wa miundombinu.
Mashindano makubwa sana haya. Kwa hiyo sasa amba za kushauri wafanyaje, waboreshe, waweke tata na angalau nani uwanjani, maana kuna mchanga. Wakati nakimbia wanariadha sisi tunajaa miguu.
Kama ilivyo ada kila Ijumaa mwenzetu Hassan Mvula huwa anatuletea makala nzito sana, na nikwambia kwamba hii leo tunaiangazia shirika la Reli Tanzania TRC ambalo lilikuwa ni miongoni mwa mashirika yaliyopokea maelekezo ya serikali kwamba kila taasisi lazima iwe na timu binafsi katika kutoa ajira kwa watu mbalimbali. Hebu tufuatilie hii makala ya Hassan Mvula akielezea timu ya TRC ya reli ya Kigoma, reli ya Morogoro kumradhi.
Karakana yake ya mjini Morogoro ilianzisha timu ya mchezo wa soka iliyoitwa Reli Sports Club, timu ya kandanda ya wafanyakazi wa reli. Mhandisi Martin Sakwari ambaye amestaafu utumishi wa umma katika shirika hilo na sasa anaishi mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa shughuli zote za utendaji katika stesheni ya reli mjini Morogoro, ikiwemo kuanzishwa kwa timu hiyo.
Waswahili wanasema ya kale ni dhahabu. Jengo unaloliona ni jengo la stesheni ya reli mkoa wa Morogoro, na hapa ndipo ilipoanzishwa timu ya reli.
Kwa hivyo na Morogoro nikajua kwamba hapa kuna watu wanapenda mpira. Kwa hivyo na watu wangu niliochukua hapa lazima niwa integrate nao kwa kutumia mpira. Na wakati huo wawe kitu kimoja. Nikafungua Sports Club hiyo, Railway Sports Club na Railway Welfare Club. Na hivyo vyote vilikuwa ni majengo tu ndio yalikuwa mali ya shirika, lakini kila kitu kilikuwa mali ya hawa wafanyakazi. Tulijipanga, tukapa na uongozi, tukachangishana, tukaweka utaratibu na katiba, tukaomba usajili wa vilabu vyote, kila separate. Tukaomba usajili wa Football Railway Club, tukakubaliwa na Moro Fati wakati huo. Basi tukaomba tuingizwe daraja B, wakasema hapana, lazima mwanze chini. Tuanze kwenye wilaya. Sasa tukawa na sera moja kubwa kuu ambayo ilituongoza kwamba tusinyang'anye wachezaji kule kwenye vilabu vya pale. Sisi tunataka kuintegrate nao. Sasa ukianza kuwanyang'anya wachezaji haina maana. Sema tutatafuta wachezaji raw vijana.
Timu ya reli tunayoizungumzia hii leo katika makala haya si nyingine bali ni wale waliobatizwa jina la Kiboko ya Vigogo.
Hii ni baada ya kuwatoa jasho wakubwa wa soka la Tanzania, Simba, Yanga na hata wakongwe wenzao wa wakati huo, Majimaji ya Songea na Pamba ya Mwanza. Reli hii pamoja na kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara, iliwahi kucheza mashindano makubwa ya Afrika pale walipowakilisha nchi ya Tanzania katika kombe la washindi barani Afrika mwaka 1992. Huko waliwatoa mashindanoni Matrama FC ya Lesotho kwenye hatua ya awali na baadaye wakapenya mbele ya Highlanders ya Zimbabwe mzunguko wa kwanza na hatimaye wakafia Omdurman Khartoum nchini Sudan baada ya kuondolewa na El Merreikh. Kama ulivyo utaratibu wa timu za mpira wa miguu kote ulimwenguni, wachezaji wamekuwa wakiingia na kutoka, na huwezi kuizungumzia Reli Sports Club bila kumtaja John Simkoko ambaye kwanza alikuwa mchezaji wa timu hiyo na baadaye akachukua mikoba ya ukocha.
Makala hiyo ya Hassan Mvula ndio ambayo inatufikisha mwisho wa Mshikemshike Viwanjani. Ila washikaji zangu, Ahmed tumefanya naye kazi yote pamoja mwezi Aprili. Anatuachaje achaje?
Alituimbisha hapa Amini macho yao.
Namba yake tangu asubuhi naita haipokelewi.
Apokee simu yangu.
Ahmed Ali, popote ulipo, salamu zako kutoka katika Mshikemshike Viwanjani, Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Gul na mimi Moses Mohamed tunasema kwamba tafadhali sana rejea katika simu yako alafu soma ujumbe ambao tumekutumia.
Ahmed, pokea simu.
Kazi tulifanya wote mwezi wa Aprili. Huu ndio mwisho wa Mshikemshike Viwanjani hii leo. Tukutane tena wiki ijayo Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.